ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislam, anasema al-Imamu Ibn Ataillah Sakandari rahimahullah, idha aradta an ta'rifa qadraka indahu fanzur fima aqamaka fihi. Idha aradta an ta'rifa qadraka indahu, pindi utakapotaka ujue nafasi yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fandhur fima aqamaka fihi, basi angalia Mwenyezi Mungu kakuweka wapi, kakuteremsha katika sehemu gani katika maisha yako. Hikma hii ndugu zangu ni muhimu sana. Mara nyingi binadamu sisi, kwa sababu ya kupendezewa na ulimwengu, tunapenda tujue nafasi zetu kwa watu wa duniani. Pengine mtu anataka ajue nafasi yake kwa baba yake, nafasi yake pengine kwa bosi wake, nafasi yake kwa mudiri wake, nafasi yake kwa rafiki yake, nafasi yake kwa mpenzi wake. Haya ndiyo ambayo yanayofikiriwa na wengi katika sisi. Yaani mtu anataka nafasi kwa watu wa duniani, anataka kujua kwamba je, anakupenda au hakupendi, je, anakuchukia au hakuchukii. Kwa hiyo utafanya kila aina wewe ya vitendo na kila aina ya ujanja upate kujua, je, mtu yule anakupenda wewe au hakupendi. Lakini inavyotakiwa kwa mtu mwenye akili, mtu ambaye anajua kwamba kuna maisha ya akhira, anajua kwamba huu ulimwengu wote unaendeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi alitakiwa afikirie nafasi yake yeye mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ikiwa Mwenyezi Mungu anakupenda, nafasi yako ni kubwa mbele yake, basi bila shaka wewe kila kitu katika hii dunia kitakuwa ni kizuri, kitakuwa ni chepesi kwako wewe. Kwa hiyo hikma hii ambayo kaitaja al-Imamu Ibn Ataillah Sakandari inakita katika jambo hili. Ikiwa sisi tunataka tujue nafasi zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, je, mtu vipi atajua nafasi yake? Atajua kwa sababu labda ya kuwa anamiliki mali, ndio kila akipata mali nyingi ndio yeye atakuwa na nafasi kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Au ataijua nafasi yake kwa sababu ya kupata watoto wengi? La. Mwenyezi Mungu anasema wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan faulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu wa hum fil ghurfati aminun. Mali zenu, watoto wenu sio ambayo yanayokukaribisheni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sio mali wala sio cheo cha dunia wala sio mtu kuwa labda na akili kubwa kwamba wewe ujione kwamba uko karibu zaidi na Mwenyezi Mungu au unapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La, bal maulama wanakuja kutuwekea vipimo. Moja katika vipimo ambavyo wamevitaja maulama wanasema, man arada an ya'rifa makanatahu inda Allah falyanzur makanata Allahi indahu, mtu ambaye anataka kujua nafasi yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vipi ataweza kujua? Wanasema aangalie nafasi ya Mwenyezi Mungu kwake yeye. Angalia wewe namna gani unavyomuona Mwenyezi Mungu, namna gani unavyomshughulikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna gani Mwenyezi Mungu ana utukufu na ana ukubwa katika moyo wako. Je, unamtukuza Mwenyezi Mungu kama unavyowatukuza watu wa duniani? Je, unajishughulisha zaidi katika kumwabudu na kumtumikia yeye? Kwa hiyo angalia ile nafasi ambayo iliyokuwepo, ile nafasi ya Mwenyezi Mungu ambayo ipo katika moyo wako, ndiyo nafasi yako wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hicho ni kipimo cha kwanza. Kipimo cha pili ndio hichi ambacho anakitaja al-Imamu Ibn Ataillah Sakandari. Anasema ukitaka kujua nafasi yako wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Basi uangalie Mwenyezi Mungu kakuweka katika sehemu gani katika hii dunia. Kwa maana kwamba uangalie yale ambayo yanayokushughulisha zaidi katika maisha yako, ikiwa mambo mema, ikiwa kuishughulikia akhira ndiyo hangaiko la dunia yako, basi ujue hapo nafasi yako kwa Mwenyezi Mungu ni nzuri, ni nafasi kubwa. Yani wewe ikawa maisha yako mengi yamekita katika masala ya dini, unampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaingia msikitini, unamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, unasoma sana Qur'ani, unamtaja sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, maisha yako mingi yamekita katika kuishughulikia akhira, basi hapo itakuwa nafasi yako ni kubwa. Lakini ikiwa mashughuliko yako na mahangaiko yako katika hii dunia zaidi yamemili na yameelemea katika maisha ya dunia, umezama katika kupenda ulimwengu, umezama katika maasi, kila ukitaka kutubia nafsi yako inakupa taswifu, inakupa uzito usiweze kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ujue nafasi yako ni mbaya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unatakiwa ujirekebishe. Kwa hiyo hivi ni vipimo ambavyo tunatakiwa ndugu zangu tuvizingatie sana katika maisha yetu. Mtu ambaye anayetaka kujijua, na hii si kwamba labda impe mtu ghururi, yani mtu hadaike, la, lakini inatakiwa impe mtu hamasa kwamba kila anapofanya mambo mema, maana yake ajue kwamba Mwenyezi Mungu anamwafikisha, kwa hiyo azidishe katika mambo mema. Na hii ni kaida, ni kanuni ambayo ipo katika Qur'ani al-Karim. Mwenyezi Mungu anasema walladhina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum, wale ambao wanaongoka basi Mwenyezi Mungu huwazidishia katika uongofu, huwazidishia katika khairi. Ukifanya jambo la khairi kisha ukazidisha zaidi ya lile, ikawa unaendelea zaidi kufanya mambo ya khairi, basi hii ni ishara ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakukubali na anakukubalia yale matendo yako. Ndio maana imekuja katika al-Hadith al-Qudsi, Allah mtukufu anasema wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, hatoacha mja wangu kujikurubisha kwangu mimi kwa kufanya mambo mema ya sunna, hata uhibba, mpaka ninampenda. Fa idha ahbabtuhu, basi pindi ninapompenda, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, basi mimi ndio nitakuwa ni sikio lake lile ambalo analosikilizia. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na mimi ndio ambaye nitakuwa ni jicho lake ambalo yeye anaonea. Wa rijlahu allati yamshi biha, na mimi ndiye ambaye nitakuwa mguu wake ambao yeye anaendea. Wa yadahu allati yabtishu biha, na mimi ndiye ambaye nitakuwa ni mkono wake ambao anakamatia. Wala in sa'alani la u'tiyanna, akiniomba nitampa. Wala in ista'adhani la u'idhanna, na akijikinga kwangu na mimi nitamkinga. Maulama wanasema katika hii hadithi ya kwamba hapa inakusudiwa kwamba yule mtu ambaye anayekujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ya khairi, mambo ya sunna, mambo ya fardhi, akaacha maasi, basi mtu huyu takunu kulliyatuhu yani murdhiyatan lillah, atakuwa maana yake wote yule mtu yale matendo yake mengi yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani Mwenyezi Mungu atamwafikisha katika mambo mengi mpaka kumwepusha katika mambo ya shari na maasi. Aliposema kama itakuwa ni kama sikio lake ambalo anaonea, maana yake itakuwa lile sikio lile halisikii isipokuwa mambo ya kheri, na macho yake pia yatakuwa hayaangalii isipokuwa lile ambalo lamridhisha Mwenyezi Mungu, na mguu wake pia itakuwa hawendi isipokuwa katika sehemu ambayo anayoipenda Mwenyezi Mungu. Hivi ndivyo ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala huwaafikisha wale watu ambao wanajikurubisha na kujisogeza kwake yeye. Kwa hiyo hii, ndugu zangu, ndio nafasi ambayo mtu aitaipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila anapojikurubisha kwake. Nasallallahu Subhanahu wa Ta'ala yuwaffiqana lilkhairi walhuda, wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.